Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hapa muda huu kwa lengo la kupokea huu mradi wa nyumba hizi za kwa Mchina. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake na akatupa mwongozo mpaka tuhakikisha kwamba majengo haya au nyumba hizi zimejengwa, kwa sababu kama sio maono yake tusingefika hapa. Anasema hichi mesi injinia, lakini anakuona kama hakijakaa vizuri. Kwa hivyo mshauri wetu elekezi alituambia kwamba mradi haujakamilika, kwa hivyo haujakamilika vizuri, lakini kwa kweli tunashukuru sana wajenzi wetu Simba Developers wamejitahidi na muda ule ambao tumeutaka kwa kweli ukilinganisha na miradi mingine, kwa hivyo wamefanya vizuri, lakini tu na hapo palipobakia madogo madogo, hivyo alivyosema mkurugenzi, kuna vitu vidogo vidogo na ZBA kwa kweli tuikamilishe, kwa sababu mradi kwa kweli tunautaka sasa hivi, watu wanataka kuhamia hamsini. Kwa hiyo kwa kweli tumalizeni, ZBA jitahidi sana na mkurugenzi mkae kwa pamoja, ndani ya wiki mbili matengenezo yote yawe yameshakamilika. Mradi tunautaka sana, na kwa sababu tayari ni miongoni mwa miradi ambayo itafunguliwa katika sherehe zetu za Mapinduzi. Kwa hivyo ndani ya wiki mbili mfanye mtakavyofanya, usiku mchana, hivyo vitu vidogo vidogo vilivyobakia vikamilike ili tukabidhiwe rasmi. Kwa hivyo pia lakini wapo na shirika mradi huu, najua shirika limeanzishwa tangu 2014, ilikuwa bado hamjajenga, ni mradi wenu wa mwanzo, kwa hivyo sio wa mwisho. Mjitahidi mjenge majengo mengi, watu wanahitaji makazi kwa sana.
Lakini vile vile Mheshimiwa, kama tulivyomsikia mshauri wetu elekezi, kwa mujibu wa utaratibu sisi hatuwezi vile vile kupokea kitu ambacho mshauri elekezi wetu katushauri kwamba bado kuipokea. Nasi tunalichukua hilo kwamba kwa sasa tumeuona mradi na tunawaomba tu washauri wetu elekezi ambao wao ndio wasimamizi wetu wakuu kwenye hili. Sisi kama shirika la nyumba, kutokana na miongozo yenu mnaotupa na miongozo ambayo anatupa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kusimamia miradi hii ili iweze kwenda kwa wakati, tunamtaka na sisi mshauri wetu elekezi, kama sisi ni client wake, aweze kulisimamia hili kwa karibu sana sana kupita kiasi, ili liweze kumalizika kwa wakati mfupi. Basi tunakuomba sana mshauri wetu elekezi, umefanya kazi kubwa sana, tunakushukuru sana kwenye hilo, lakini uendelee kumsimamia mkandarasi huyu amalize. Hatutaki tena ile kuja na kurudi, vitu vidogo vidogo kama hivi viweze kuturejesha nyuma. Ni vitu ambavyo kwa kweli kiongozi wetu havipendi, lakini viongozi wetu waliopo hapa mbele vile vile hawavipendi.
Na leo hii ametukabidhi mradi, lakini kama washauri elekezi, mradi huu bado hatujaupokea rasmi kutokana na kwamba kulikuwa kuna snags ambazo zilitakiwa zifanywe na amefanya, lakini bado hatujaridhika. Kwa hivyo tunaambia mkandarasi kwamba mradi bado hatujapokea mpaka pale tutakapokuwa amekamilisha zile snags ambazo tumempatia ili tukukabidhi wewe client wetu huu mradi uliotukabidhi kufanyia kazi.